Kwa majina naitwa Eric Mwangi, ninafanya na shirika la kutibu ugonjwa wa clubfoot. Ni ulemavu ambao una affect miguu na watoto wanaweza kuzaliwa na ulemavu huu. Ninafanya kazi na shirika linaitwa Clubfoot Care for Kenya kwa pamoja na Hopeworks na organization ingine ambayo imetufadhili kufanya mkutano wa leo ambayo inaitwa CBM Global Disability Inclusion. Na lengo la mkutano wa leo ni tumeweza kukutana na healthcare workers ambao ni nurses na rehab staff, na tunaeleza kuhusu uhamasisho wa ulemavu wa clubfoot na ulemavu mwingine wowote ambao watoto wanazaliwa nao. Kulingana na national statistics tunaelezwa kwamba clubfoot, watoto ambao wanazaliwa na ulemavu wa clubfoot ni approximately 2000, na kama shirika la Clubfoot Care for Kenya tunaweza kufikia 1400 na watoto kadhaa hapo juu.
Jina langu ni Isaac Mutua. Mimi ni mshauri katika Clubfoot Care for Kenya. Nashughulikia kuhakikisha kila clinic imepewa mshauri wa kujitolea ambaye anakuja kutia wazazi moyo, kutembea nao wakati watoto wao wanatibiwa. Ningependa kusema wakati mtoto amezaliwa ni vyema kujulikana mapema ya kwamba anaweza kurekebishwa, kuletwa hospitali, na huku Taita Taveta wanarekebishiwa pale Moi, Voi, hospitali hiyo iko pale Voi, na madaktari wanaowatibu wangependelea sana waje tu wakiwa wamezaliwa kwa sababu marekebisho hufanyika kwa haraka. Marekebisho huwa ni kati ya wiki 4 hadi 8. Kila wiki wanakuja mara moja, wanafungwa plasta, alafu marekebisho yakikamilika wanavishwa viatu vya kudumisha yale marekebisho hadi watakapofikia miaka 5. Tunafadhili ile plasta, tunafadhili vile viatu maalum. Kwa hivyo tuna encourage wazazi wote walete watoto.
My name is Fiona Masai. I work for Cure Children's Hospital, which is in Kijabe. We are a very specialized hospital, a pediatric orthopedic hospital. So we take care of the needs of children who have disabling or potentially disabling conditions. So we work alongside CCK, we work alongside APDK. What we do is based off partnerships. So we take care of conditions such as clubfoot, at the point at which maybe a child was not caught early enough and they have to now go through surgery. We do surgeries for clubfoot. We also take care of conditions such as bowed legs, knocked knees, spine conditions, complications that would come from conditions such as osteogenesis imperfecta or brittle bone disease, complications that come from spine conditions, CP, spina bifida, and a whole range of other potentially disabling conditions. How we work is through partnerships. The hospital, main hospital is in Kijabe, but for us to be able to reach children who need the kind of care that we provide, we work alongside hospitals and churches. So the hospitals and the churches will do the mobilization, will host us. So we host approximately 25 mobile clinic locations. We go to 25 mobile clinic locations in different counties. That's almost 25 counties. At that point, we see the children if they need assessment so that we can come up with a diagnosis and a treatment plan. We do that. And then at the point at which they might need surgery, then that's the point at which they come to the main hospital, Cure, which is in Kijabe. Other than that, we also follow them up in terms of physiotherapy, occupational therapy. We provide them with orthotics and prosthetics, orthotics being for supporting limbs that are already there but either need strength or support as they heal. And we also do prosthetics, which is replacing missing limbs.
Majina ni Paris Kambe. Mi ndo clinic coordinator wa clinic ya huku Taita Taveta ambayo inapatikana pale Moi Referral. Tunapopokea mtoto wa clubfoot, matibabu yanaenda kwa sehemu tatu. Ya kwanza ni pale ambapo tunaanza na ile kwa tunaita kwa kimombo casting, ambayo ni kufunga na plaster ili kuweza kucorrect ule mguu kuweka kwa position ya marekebisho. Na hii Hii stage ya casting inaweza chukua kuanzia cast 4 ambayo tunafunga kila moja kila wiki, so kuanzia cast 4 hadi 6. Sehemu ya pili ya matibabu ni tunaita tenotomy, ambayo ni upasuaji kidogo katika ile tendon Achilles ndo tuweze kurelease, ndo tuweze kupata movement ambayo tunaita kwa kimombo dorsiflexion, na pia inasaidia hii tukishatibu clubfoot isiweze kurudi tena. Na sehemu ya mwisho ambayo tunaita the maintenance phase ni pale ambapo mtoto anavaa viatu kwa miezi za kwanza 3, anavaa viatu hizi ambazo tunaziita fabs ama braces, anavaa usiku na mchana. Alafu kuanzia hapo mpaka umri wa miaka 5 anavaa usiku peke yake.
So, kwa majina anaitwa Elizabeth Kalinde, ni physiotherapist pale Moi Hospital, pia namwakilisha Rehabilitative Services Coordinator katika kaunti ya Taita Taveta. Kwanza nishukuru partners wetu wa leo kwa kutengeza forum hii. Kwa kweli hatujai kuwa na forum ambayo tunahusisha nurses. Mambo ya disability huwa tunakutana sisi rehabilitative services personnel peke yake, lakini kwa leo nishukuru sana. Kwa sababu gani? Tukihusisha hawa nurses, sema kweli nurses ndo wanakuwa na contact ya kwanza na mtoto anapozaliwa, so hii itasaidia sana kuidentify wale watoto ambao watakuwa na changamoto pale anapozaliwa. Na nashukuru nurses haswa katika Moi Hospital ambapo nafanya kazi, huwa wakiona changamoto yote wanatuita pale maternity na tunaenda. Kama kuna mwenye amezaliwa labda usiku hatukuwa pale, asubuhi tayari tunaitwa na tunaweza kuidentify. So in Moi Hospital early identification of disability iko sawa kabisa. Na pia wale ambao wako MCH, kuna wale wanajifungua kwa private facilities, wakija pale wakifuatizia zile clinic zao huwa wanakuwa referred to the rehabilitative services. So inakuwa rahisi kuweza kusaidia wale watoto mapema na pia kuwahudumia kupata zile services ambao wanahitaji ili kupunguza yale makali ya ulemavu na kuwasaidia waweze kujitegemea wanapokuwa.
Kwa majina mimi naitwa Pauline Mwake, natoka kule sehemu za Sagala, mimi nawakilisha walemavu pale. Kuhusu hili shirika limekuja leo, haki nimeona litasaidia watoto ambao wamezaliwa na changamoto ya ulemavu, sababu hata kule mahali naishi kuna wengine wanaishi wako na ulemavu, wengine wanatambaa chini, hawezi tembea. Kwa hivyo naona nikitoka hapa hawa watoto naona watasaidika, sababu wengine ni wanyonge, hawana uwezo wa kwenda hospitalini, wengine hawana wazazi, wanataka msaada. Naona leo watasaidika. Alafu lingine vile ninasema wazazi kule nyanjani wasifiche walemavu, kwa sababu hakuna mtu anafanya application azae mtoto mlemavu. Naomba watoto akizaliwa, mtoto akizaliwa na ulemavu atolewe, afanyiwe assessment ndio ajulikane kwa serikali. Kwa mfano kama sisi, kama mimi ningekuwa ningefichwa, singefika hapa leo, ningekuwa bado labda ningekuwa kule nyanya, labda ningekuwa sijulikani, lakini kwa sababu wazazi wangu walinifundisha na wakanitoa, pia mimi nikafurahia, natoka naonana na wenzangu. Yani wewe hutafeel uko peke yako, naona tu kumbe kuna wenzako wengine ambao mnafanana. Hata mtoto akiwa kule nyumbani ukimficha, unajua anajifeel, anaonekana saa zile anaona wenzao wanakimbia kimbia, yani ajiona sasa mimi niko chini, niko chini, sina mtu akunisaidia. Wengine hawasomi kwa sababu hawana miguu, lakini ukimtoa mtoto ataona kumbe mwenzangu pia hana miguu ama hana mkono ama hana, basi mtoto atafurahia, naona kweli si.